Habari za mchana, wanahabari wenzangu na Watanzania ambao wanatusikiliza hivi sasa kupitia partners wetu kwa maana ya official broadcaster wa Simba Azam TV, lakini pamoja na kupitia page zetu zote za Simba, lakini na kwa wale ambao wengine wanaorusha moja kwa moja mkutano huu muhimu kwa siku ya leo kwa faida ya mpira, lakini na kwa faida ya klabu ya Simba. Leo hatujawaitia jambo lingine, labda expectation zenu zilikuwa kwingine, lakini always nawaambia Simba huwa mambo yake huwa hayatabiriwi, yaani huwa hatokei mtu akajua tunachokuja nacho. Tumetengeneza hivyo, mfumo umetengenezwa hivyo kwenye bodi yetu na sisi kwenye management. Kwa hiyo najua wengine labda mlikuwa mnajua leo tunakuja hivi, kumbe Simba leo inakuja na jambo kubwa kuliko ambalo nalifikiria. Kesho Mwenyezi Mungu akipenda, tarehe 14 August tunazindua wiki ya Simba. Wiki ya Simba. Nafahamu ukiacha mwaka jana kutokana na mabadiliko ya ratiba za Champions League, miaka yote wiki ya Simba kilele chake inakuwa ni tarehe 8, ile siku yenyewe inaitwa Simba Day, tarehe 8 August. Na kwa kuwa mwaka huu kutokana pia na mabadiliko ya ratiba za ligi kote duniani ikiwemo Tanzania, imebidi tubadilishe wiki ya Simba na Simba Day yenyewe, badala ya kuwa tarehe 8, safari hii kwanza, kesho ndio inaanza wiki ya Simba na kilele chake ni tarehe 22, siku ambayo ndio ile mnaita Simba Day. Wiki hii ya Simba inaitwa Champions Week. Champions Week sponsored by SportPesa. Wiki ya mabingwa inaitwa. Wiki hii mabingwa tunajinafasi. Tunaomba Watanzania wengine watuachie wiki yetu. Tunalo jambo letu. Kilele chake ni tarehe 22 August. Tuna mambo mengi tunatarajia kuwafanya katika Champions Week. Na pale kwenye Champions League Week inaokaa pale juu, inakuja chini yake another level. Mwaka jana tukuja nini? Next level. This is Champions Week, Champions Week another level, sponsored by SportPesa. Ndio main sponsor wa klabu ya Simba. Narudia, Champions Week another level. Ndio maana Champions League Week, ndio maana ya kuweka hizo trophies. Bahati mbaya sana flight imechelewa ya ile trophy yetu tulioichukua jana kule Mwanza, takiwa nao likae hapa. Msimu mmoja tumepata mataji manne. Mataji manne. Hakuna klabu iliyofanya hivyo Tanzania. Official trophies za nchi. Sio trophies za nchi, yani za taifa. Zote nne tumechukua. Na kama ligi ya vijana ikiendelea, tunachukua na ya tano. So far tunaongoza ligi ya vijana ya 17. Manake huo ndio ukubwa wa klabu ya Simba. Ndio maana tumesema another level. Tuna kwa wanawake, kwa vijana, si Champions ya nchi, Azam Federation, Charity Shield, kila kitaji litakalotokea nchi hii tunabeba. Kwa hiyo tumeanza hivyo, Na ndio maana tunaita another level, na naamini wanahabari kupitia nyinyi mtatusaidia sana katika kuelezea wiki yetu hii. Kesho tuna mambo makubwa matatu katika mwanzo wa wiki ya Simba au Champions Week. Mchana tunatarajia kuzindua new logo, logo mpya ya klabu ya Simba. Najua Simba imeingia katika mabadiliko ya kimfumo, kwa lazima tuendane na matakwa ya sasa. Logo yetu sio kwamba ilikuwa mbaya, lakini tumeiboresha ili iendane na matakwa ya sasa ya soko la mpira na soko la kibiashara. Mliona katika account zetu tukiwaomba Watanzania wa create na wanasimba watuletee logo zao. Baada ya majadiliano, bodi imepitisha logo ambayo kesho mchana tunatarajia kuilaunch new logo ya klabu ya Simba. Ndio another level hiyo. Si kwamba tunaondoka katika utamaduni, hapana. Ukiangalia hata clubs kubwa nyingine duniani, Manchester, Chelsea, Barcelona, zote zinafanya mabadiliko ya wakati mwingine club nyingine huku ambazo sisi hatuwezi kufanya, zishafanya mpaka mabadiliko ya jezi. Manchester walikuwa wanavaa jezi zao za njano miaka zamani, wakaona tatizo hili, wakaja kuvaa jezi nyekundu. Kwa hiyo sisi tutabaki na nyekundu na nyeupe kama main colors za club, lakini tumeiboresha na kubadilisha logo ya klabu ya Simba ambayo kesho tunailaunch. Kesho hiyo hiyo, baada ya muda mdogo tu, logo ile ikishatembea, tuta launch jezi za msimu wa 2020-21. Another level. This is another level. Tuna launch hiyo jezi mpya ya msimu. Tulikuwa tuilaunch wakati wa mechi ya Ngao ya Jamii, lakini tukasema kwa nini tusisubiri kuwapa raha wana Simba kwenye wiki yao. Kwa hiyo kesho tuna launch logo, secondly tunakwenda kulaunch jezi mpya ya msimu. Always Simba inaanza, wengine wanafuata. Baada ya kulaunch jezi ya msimu, kesho hiyo hiyo pia tutaanza kutambulisha wachezaji wapya wa msimu unaokuja wa 2021. Watu walidhani tuko kimya, nyewe mjaona mtandao wote wala wanaandika tu, hakuna mahali zaidi ya utambulisho wa Wakili Msomi, hakuna mahali tumemtambulisha mchezaji mpya. Kwa hiyo kesho tunaanza. Wakili Msomi shughuli yake ishaisha na jambo lake limekamilika. Kesho katika wiki ya Simba tunaanza na vitu vitatu. Tuna launch logo mpya ya Simba, tuna launch jezi mpya ya msimu, lakini tunaanza kupitia account zetu za social media. Mnajua Simba ina utaratibu wake. Haiwezi tu picha ikawa inapita kwenye magrupu tu huko ya WhatsApp, mara sijui imepenya kwa nani. Na haivuji. Tunajijua tulivyo kwenye management na viongozi wetu wa bodi. Haivuji, haivuji. Hakuna mtu atakayeweza kuvujisha. Lazima usubiri. Kwa hiyo tutawaambia kesho, Rabi na Chiko watawaeleza kule muda gani tutaanza kutambulisha wachezaji wetu. Kwa hiyo kuanzia kesho tutaanza kutambulisha wachezaji tutakaowatumia kwenye season ya 2021. Jumamosi, Mungu akipenda, tarehe 15 asubuhi saa 2 kamili, wiki ya Simba inaendelea. Tutakuwepo maeneo ya Selander Bridge upande huu, kama utoka huku hapa mwanzo hapa, kufanya usafi katika fukwe ya bahari ya Hindi, na tumechagua Selander hapa. Wana Simba kokote walipo, tunaomba tujumuike. Kama uko mikoani, uko Tanga, uko Zanzibar, uko Kilwa, Unaweza ukashiriki mkajiorganize.
Eyo Gwanta Gwai, Zindwa Manda Magaveri, Nigaveri everybody. Is Mr. Pimbi right here. Eyo, keep watching Top Level TZ. Subscribe, like, share video zao, utakuwa umetisha sana.